Na hii ni Moz Public TV, tunasemaga sauti ya jamii, na cha kufanya unatakiwa kusubscribe Moz Public TV ili kuwa unapata chochote kile ambacho unajiuliza kuhusu sanaa yetu ya hapa nyumbani. Na hivyo leo tuko hapa na tunakuja kukuletea kile ambacho kilitokea kama changamoto hapa location ambako Fighter alikuwa anafanya ngoma na P-Boy, kuna featuring ngoma yao hapo, na changamoto kubwa ambayo ilitokea location ambako Fighter alichomwa na kioo kwenye ubavu na kutoka damu nyingi sana. Ngoja nikuanzie kwanza kabla tujafika huko ambako hichi kioo kilikuja kumtunga Fighter na kumuumiza. Ni kwamba location ni kama hii hapo unavyoiona, P-Boy ana perform na Fighter wanavyo perform hapo. Yes, unaona P-Boy anavyo perform na Fighter hapo ni moja kati ya vitu ambavyo vilipendeza sana, na ilikuwa ni location ambayo ilikuwa ni matata sana. Na pia kama tunavyozoea location ni watu wakiwepo, kunakuwa na kila mtu anakuwa na location yake, huyu ana perform location yake na huyu ana perform location yake, na kunakuwa na location za pamoja. Na kama hivyo unavyoona hapa location kwanza ya P-Boy hapa ambako alifanya hapa P-Boy ni location ya moja ambayo ilifurahisha sana na watu waliipenda sana. Pia location nyingine hii ambayo Fighter alifanya mwenyewe hapa ilikuwa ni location nzuri sana ambayo ilivutia, na moja kati ya mavixen ambao walifanya vizuri sana hapa location. Na ngoja nikulete kwenye location ambayo ilileta changamoto yetu ya kupasuka kwa kioo na kumtunga Fighter ubavuni kwake na kutoka damu nyingi sana. Hii ni hii location hapa, na tuanze kabla kwanza hapa Vixen alitaka kugusa nini? Kugusa kioo, na director kama director Spy alimwambia arudi nyuma asiguse kioo ili kisije kaleta hasara. Sema tu ni hivyo, Mungu hakutaka iishie huko, alitaka tu kwamba hasara itotokee, na upepo ulikuja na kuvisukuma vioo, na moja kati ya vitu ambavyo Fighter alitaka kuzuia kioo na kioo kikapasuka na kumtunga ubavuni na kutoka damu nyingi sana.
Manake kuna shimo.
Msikilize hapa Spy kitu ambacho kilimshangaza kutoka kwa Fighter alivyotiririka damu nyingi, alivyosema kwamba Fighter
Ungeonyesha hapa sasa mimi hapo nishaonesha sasa hii damu mbona haiishi sasa?
Yaani anatakiwa ashikilie kitu hapo.
yes, na moja kati ya dawa tunazozizoea hapa nyumbani, nafikiri hapo jamaa anaroporuka dawa, lakini hii ilikuwa ni changamoto kubwa na ilifanya location kusimama
Kama kwa dakika ngapi hivi itakuwa fresh.
Yaani ni unaona?
takribani kwa masaa kadhaa na kuja kuendelea tena.
Yaani upepo
Ni location ambayo ilikuja kuleta gumzo sana hapa nyumbani, na ni moja kati ya location ambayo ilileta changamoto kubwa hapa nyumbani kwetu, haijawahi kutokea.
Sasa itawaka.
Ngoja tu niseme mimi ni Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV na ni sauti ya jamii. Asante kwa muda wako, ulikuwa nami Isaac Stumeladi. Bye bye.